Somo la leo ni mapenzi yale yale, jinsi gani utaweza kumfurahisha mwenzi wako katika tendo la ndoa au kabla hamjafanya tendo. Nimezungumza kuna nakshi nakshi na vikapsheni. Vikapsheni sio kuna WhatsApp, kuna na chat huko, hata kwenye mapenzi kuna vikapsheni, kuna vijikopa, kuna vijizabibu, kuna vijiasali. Unawezaje kuitumia asali kwenye mapenzi? Wengi wao tumezoea asali kuitumia kwenye kulamba, unapomwa kifua, kwenye vitu vingine tofauti tofauti. Nadhani wengi wao tunafahamu asali inatumika kwa vitu vingi, ila mimi nitazungumzia leo swala la asali pia kwenye tendo la ndoa au kwenye kuandaana au kwenye kuingia kufanya kitu ambacho mtakifurahia wote, kuongeza utamu na manakshi nakshi na zabibu. Zabibu wengi wao tunaifahamu. Zabibu ni kitunda fulani ambacho kipo simple sana, lakini unatakiwa ufanye kitu ambacho kitakufanya wewe hujue jinsi gani zabibu ilivyokuwa tamu kuliko unavyofikiria wewe. Wengi wao tunajua zabibu tunakulaga tu mdomoni, lakini zabibu inamuunywa sehemu ambazo wewe usizotarajia, na huyo ambaye anayekumung'unyia zabibu kwenye uchi wako anaweza kuimung'unyia zabibu au ndo kaidumbukiza, afu mwisho wa siku kala mzima mzima. Aya, zabibu hilo unapoipata pale pale, narudi, mwanamke hakikisha ni msafi, mwanaume pia una utayari. Chukua zabibu zako, jisuruze vizuri, mwanamke jiandae, jitanue mtoto wa kike kimahaba. Andaa shuka lako zuri, shuka lako safi. Yaani unahakikisha mwanamke ni msafi kiasi cha kwamba hata ukijitanua unajiamini, unajitanua unajiweka vizuri mpaka mwanaume anakushangaa. Hey, bibie leo vipi? Mbona hivyo? Mwambie najiamini mume wangu, niko vizuri. Kikopo chako cha zabibu kipo pembeni, kichupa chako cha jiasari kipo pembeni, mtoto wa kike. Lakini sasa kama wewe unataka kuliwa zabibu kwenye uchi wako, unataka kulambiwa asali katika uke wako au katika mwili wako, halafu sasa ni mchafu, mwanaume yuko free kufanyia hicho kitu, kukulia zabibu, kukumung'unyia zabibu kwenye uchi wako, kukulambia zabibu kwenye uchi, kukulambia asali kwenye uchi wako, halafu wewe unaweza kubanabana miguu, ina maana wewe hujajisafisha, ina maana wewe ulikuwa hauna utayari, ina maana wewe ni mchafu, ina maana wewe hujiamini. Kwa nini we hivyo mwanamke mwenzangu, ndugu yangu, jirani yangu, ndugu yangu, sijui mpenzi wangu, Kwa nini we hivyo? Unapotaka kufanyiwa vitu kama hivyo na unavipenda, hakikisha msafi. Wanawake tuwe wasafi ili waume zetu wasitoke nje jamani. Tuwe wasafi. Nitasisitiza hili swala kila siku. Tujue jinsi ya kubenjua kisima na kukisafisha unapotaka kumung'unyiwa zabibu kwenye uchi wako. Tujue jinsi ya kujisafisha unapotaka kulambiwa asali kwenye mwili wako. Lakini sasa wewe unajijua kabisa kwamba mimi nina tabia ya uchafu. Maana uchafu nao ni tabia jamani. Unaweza kuwa mchafu wa nje huku lakini ndani msafi. Unaweza kuwa msafi wa ndani huku nje mtihani. Kwanza ujue kabisa wewe mwanaume wako huyo ambaye anataka kukunyonya, ulimi wake uwe msafi, meno yake yawe masafi, anapiga mswaki vizuri, na uwe umemwandalia maji. Wengi wao tunapigaga mswaki maji kwenye kikopo ya kiwa nusu. Kwa nini wewe ukapiga mswaki kikopo kiwa nusu? Ina maana hata chooni ukienda wewe unachamba maji nusu. Si utatoka na harufu ya mavi wewe? Utamlaumu nani? Na pia vile vile unaweza ukawa na maji mengi na usiweze kuchamba kutoka na harufu ya mavi. Mwanamke sijui mwanaume, kwa nini wewe hivyo? Kwa hiyo unapotaka kumung'unywa zabibu mwanamke, hakikisha kabisa ni msafi, huko vizuri, utoko hakuna, harufu hamna. Kuna ile harufu ya kawaida. Mwanamke lazima awe na harufu, ukeuke lazima uwepo. Kuna harufu ya kawaida, lakini sio ile harufu kupitiliza kukela, haitakiwi. Basi kama mwanamke wewe umeshajiandaa tayari, mwambie mwanaume wako na umeshamwandalia, unajua mume wangu mimi ni msafi, ulimi wake msafi, kapiga mswaki ulimi paka kwenye koo, katoa paka ile midenda midenda ile koo imetoka. Basi hapo mwanamke unakuwa unajiamini, unakuwa unajikubali, unatanua miguu yako kwa kujiamini, sio kwa kujibanabana. Mwanaume wako anachukua zabibu, anaimung'unyia katika uchi, sio yote idumbukizwe kidogo, inamung'unywa ile, inamung'unywa sio natafunwa. Wengi wao tunajua kutafuna, maana kumung'unywa na kutafuna tofauti. Usipende kutafuniwa, penda kumung'unyiwa. Bibi wewe upo shosti, upo titi, upo nyonyo, na kutiririsha utiririke uelewe. Yaani wewe utaelewa tu hata kama uelewi. Basi kishotoka hapo, kwa sababu sina mung'unywa muda mrefu, kwa sababu uchi wa mwanamke ni laini sana sana, na utapokuwa unautengenezea mandhari mzuri, hata ule ukeuke hauwezi kutoka tu ovyo ovyo. Kule itamung'unywa ile zabibu, mwisho wa siku yeye yenyewe puf Imepasuka kama chupa ya uzazi. Inaliwa ile. Na wewe mwanaume tena kuna vijitunda tunda mle, usije ukamwachia mtoto wa watu vijitunda. Ujue jinsi ya kubalance ulimi wako, ujue jinsi ya kubalance ulimi wako, ujue jinsi ya kuchekecha ulimi wako kwamba kuna gamba, kuna orojorojo, kuna mbegu. Jua jinsi ya kubalance ulimi wako ili usimwachie mwenzi wako mbegu za zabibu kule ndani. Zabibu ina mbegu, ina gamba. Kwa hiyo jitahidi jinsi ya kubalance ulimi wako na kuchekecha ili uweze kutoka na mbegu, usimwachie mwenzako mpaka akajutia kufanya hicho kitu. Sio vizuri, tuelewe, tueleweshane, tulitambue hilo, tuwe wabunifu. Narudi kwenye asali. Asali sio unammiminia tu, unaanza kummiminia hapa kifuani. Unashuka nayo mdogo mdogo, unashuka nayo mpaka usawa wa tundu la bibi. Yaani umepita, yani unafuata huu msululu, unafuata hivi mpaka chini. Haya, unakuja kwenye kona, unamaliza. Mwanamke jiamini, hamna kubanabana miguu. Kibanabana miguu kama ulikuwa huna tayari ulikuwa hujiamini, basi usingefanya hilo tendo. Tanua mwanamke, jiachie, huyo mume wako mwenyewe na mpo wawili. Kama boyfriend wako basi ni boyfriend wako, kama ni girlfriend wako ni girlfriend wako, kama ni mwenzi wako ndio mwenzi wako. Hakuna kunena aibu. Yaani ujue kabisa unapoamua kufanya mahaba hayo, unajiamini, unajikubali, hatari hakuna tena. Unajiamini, unajikubali, hatari hakuna tena, paka mwanaume anashangaa kwamba mke wangu mbona anajiamini namna hii, au mpenzi wangu anajiamini namna hii. Jiachie mama, yani jiachie, yani jiachie kama vile unavyojiachiaga pale unapokuwa unataka kukojoa, ndio ujiachie hivyo hivyo. Yani unajiachia, unakutana mkaba mwanaume ngingi, na wanawake tabia na sisi tuache, sio tabia mzuri. Utakuja umtengue kiuno mwenzio bure, hata ipendezi. Mwanamme shuka mdogo mdogo, na sio tena unashuka na ulimi unamlamba, haitakiwi. Pole pole lamba, mikono yake ifanye kazi. Umemshika hapa mama, umemshika hapa. Na wewe mwanamke tena, sio mwanaume wako tena anafanya kazi ya kukulamba lamba, wewe umekaa tu ngee kama iti nasubiri kuoshwa, haitakiwi. Shughulika na wewe, mshike shike kwenye mabega, mparase parase kichwa, kama ana nywele, kama ana ndevu, mshike shike ndevu yenyewe pia na staili zake za kushika. Sio unamshika tu hivi, mshike shike. Kama unamshika chiwawa unaogopa asikung'ate, mshike shike. Yani kwamba kila mmoja viungo vyake, mikono yake inafanya kazi. Mwanaume shuka kwenye maziwa, shuka kwenye kitovu, shuka kwenye kinena, shuka kwenye kisimi, shuka kwenye mashavu, shuka kwenye tundu, mrambe, ni kama utaki vile. Huku mikono yako inafanya kazi, na mwanamke naye mikono yako inafanya kazi. Unamshikashika mwanaume, umemshikashika masikio, kama unataka sijui kumnyonya, kama unataka, akishashuka chini si utaweza kumpiga busu, utaweza hata kumpiga hivi sijui love ya bite, basi mikono yako ifanye kazi. Una vidole vitano wewe umetimia wewe, mparase palase, mshikeshike kichwa, asikie raha paka alale. Ushawahi kuona mwanaume analala juu ya kinena wewe? Analala yani anasikia usingizi paka wewe mwenyewe pia usinzie. Asikashafika hapo kwenye tundu sasa, ongeza kidogo kijiasari kidogo tu, pitisha pale kwenye kisimi, dondosheni tap. Akishaidondoshia fanya kama unaidaka vile, afu kama utaki, afu mlambe lambe. Mlambe lambe, basi utamwona tu mwanamke mwenyewe anaanza kujinengua nengua, mara akakushika hapa, kama ndo kanogewa sasa. Ndio hapo sasa anaanza kufika kileleni, utaona sasa kichwa anaanza kukandamiza namna hii, namna hii. Wewe wala usikasirike. Na sisi wanawake tukishafika kileleni tunavyokuwa tunafanya mambo hayo, jinsi ya kumkandamiza mwanaume, tujue tuwe wastaarabu. Sio unamkandamiza mtoto watu mpaka kitokapo shingo inamuuma kama katoka kubeba gunia la zege. Haitakiwi. Uwe na tekniki ya kumkandamiza mwanaume kichwa. Tunajua, najua tunasikia raha. Najua tunazidiwa muda mwingine. Sasa na wewe mwanaume unapomwona mwanamke wako kazidiwa kuna utamu, baada ya kumlambalamba sasa unaanza kumkandamiza na meno. Wewe utatoka nacho. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba mpenzi wangu kazidiwa. Nifanyeje sasa ili hawe sawa? Kwa sababu wakati mwingine unakuta mwenzako eti anasikia raha anakojoa, wewe unamziba mdomo. He, muache mwenzako, ndo raha zake hizo. Kuna kitu ambacho mtu unakisikia raha uwezi, yani kama mtu umefiwa au umepata kitu cha kukustua afu kuna kilio, kuna kilio cha furaha afu kuna kilio cha huzuni. Sasa mwingine paka analia paka chozi, mwingine paka kamasi linamtoka, mwingine paka denda. Haya, wewe mwenzako tena unamziba mdomo, mwenzako anasikia raha unamziba mdomo. Hivi kweli si uwaji huo? Ungefanywa hivyo ungejisikiaje? Sio kitu kizuri. Kwa hiyo mwenzako anapokuwa anataka kufika kileleni kukojoa, jitahidi kumshika kimahaba, usimzibe mdomo, bali mpe maneno matamu aweze kupunguza voice.